Naitwa Raha, ni mkurugenzi wa Raha Farm ambayo ilikuwa inapatikana Msowero, lakini leo tunafungua tawi hapa Dumila, liko jirani kabisa na kituo cha polisi Maliasili. Mimi ni mmoja wale wanufaika wa mfuko wa pembejeo kupitia BBT. Mimi ni mmoja wa wale vijana waliopewa ile cheki ya milioni 200 na mama. Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo. Zile fedha zimenisaidia. Nitazitumia vizuri na feedback nitaleta, lakini fedha zipo na hakika nimepata. Na wizara wanatupa ushirikiano wa kutosha. Tunaamini kwamba tutakwenda kufanya kile ambacho tumepewa tufanyie zile fedha. Na naamini vijana tutatoka pale ambapo wizara imetukuta, imetuvusha na tunaahidi kufanya vizuri zaidi. Mimi kama kijana ninawasihi vijana kuingia kwenye kilimo kwa sababu kilimo kinalipa. Kilimo kinalipa kwa sababu mimi niko kwenye kilimo miaka 10 iliyopita na mafanikio yangu yote yametoka kwenye kilimo. Nina vitu vingi ambavyo niko navyo na sio sehemu nyingine vimetoka kwenye kilimo. Kwa hiyo ninawahamasisha sana vijana, kama nilivyosema mwanzo, hakuna mshahara unaomtajirisha mtu. Hakuna mtu aliyetajirika kupitia mshahara. Kama nilivyosema, mshahara ni hongo kidogo ambayo anakupa bosi wako ili uendelee kumtumikia kwenye safari yake ya utajiri. Karibuni kwenye kilimo, bado fursa ni kubwa, inawahitaji vijana. Serikali inataka tuwe ghala la chakula. Mimi nadhani wakati ni sasa, na kwa sababu serikali yetu inasapoti kilimo, tukimbizane na hii fursa.
Wizara ya Kilimo inasema Agenda 1030. Kilimo ni biashara.